Wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake alizozineemesha kwetu, kubwa ikiwa ni huu Uislamu, pia kutuwafikisha kufunga mwezi wa Ramadhani na kutuwafikisha pia kuswali Idi leo, kama ambavyo tumewakuta mashehe zetu wakiswali Idi leo, na sisi alhamdulillah tumeswali Idi leo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe
Amin.
kuwa katika wale wenye misimamo isiyoyumba. Tumepata bahati ya kuongozwa na mashehe walio na msimamo, mashehe waliomuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa 100%. Kikubwa sana ni kushika mwongozo, tukaendelea na safari mpaka mwisho wa umri. Nasema hivyo kwa sababu wakati hubadilika sana, kila siku mambo mara hivi mara vile, kila mtu aje na zumari yake apiga, akitarajia kwa kupiga zumari huko atapata wachezaji, na kweli apata. Sasa afadhali wapate wale ambao hawana mwongozo, afadhali wapate wale ambao hawana pa kushika, wapate wale ambao hawana taa. Lakini sisi tulio na mwongozo, tulio na taa, tufuateni mwongozo, tuiandameni taa. Nafikiri tumeshuhudia katika mitandao ya kijamii kuanzia usiku wa juzi mpaka jana kutwa, mikanganyiko iliyokuwa ikitokea. Tukaambiwa kwamba mwezi umeonekana sehemu za huko Songea, mwezi umeonekana sehemu za Geita. Alhamdulillah, sisi hatukuyumba, sababu tunajua kwamba waongo wapo, wanaweza kutangaza mwezi haukuonekana, sababu tunajua kwamba tuna siku 28, tuwezi kuwa 28 ndio Ramadhani imekamilika, kwa sababu tunajua kwamba sheria ilivyoelekeza sio kila mtu anatangaza mwezi. Lazima mwezi atangaze kiongozi mwenye mamlaka, akae na watu wake, wafuatilie habari za mwezi zilizoripotiwa, umfuatilie mtoa ripoti mpaka ajulikane ni nani. Wakishafanya hivyo wajiridhishe, ndio watangaze kwamba mwezi umeonekana. Labda wakosee. Kwa mfano, wangetangaza juzi ingekuwa wamekosea, sisi tusingefungua, sababu binadamu anaweza kosea. Siku ile wangesema umeonekana Geita, sisi tusingekula. Kwa nini? Itakuwa wamekosea. Na walillahi alhamdu, tumeona jana jinsi tulivyoutafuta ule mwezi, kodoa macho kweli kweli, kuna mawingu hakuna huko, sijui ndio wapi Arusha vipi huko, mawingu hakuna, mwezi hakuna. Sasa uonekane hapo Songea, uonekane hapo Geita, halafu Tanzania bara yote haina mwezi, vipi?
Mpaka huko tujaambiwa kwamba sijui kuna Dodoma, sijui wapi huko kuna sijui Manyoni, sijui na Lamu. Tungeuona sote jamani, mwezi pili eh? Sasa pale tunaona kabisa kwamba watu wametiwa changa la macho, na waliotiwa changa la macho ni wale ambao hawana mwongozo. Kwa Allah Allah, sisi tuna mwongozo, tuushikeni, tusikubali kuyumba. Mashehe zetu walikuwa na msimamo na sisi tuweni na msimamo. Ukiumba umetaka tu mwenyewe, sababu tayari ushaelekezwa. Sasa kinachokuyumbisha nini? Na watu wanaumbishwa kwa mambo mengi, lakini pointi moja tu muhimu tuishike ni kwamba haithibiti Ramadhani kuingia wala kutoka kwa kuandama mwezi, ila mwezi ule unapothibitishwa na kutangazwa na wenye mamlaka, kama hivi jana alivyosema Mufti kwamba mwezi umeandama, kesho ni Idi, yule ndio mwenye mamlaka. Swala la kwamba iza kosea ni jingine, kama nilivyosema, ikibainika wazi kakosea, basi tushafundishwa huko nyuma sisi. Shekhe aliyekufa juzi hapa, Sheikh Muhammad Abi Bakari kishatuelekeza, na kabla ya hapo shekhe wake pia kishatuelekeza kwamba ikitokea wameumbishwa tufanyeje. Ndio kama nilivyosema, kama juzi ingetokea ile ule wa wapi kule wa Geita ule ungetangazwa ule, tungeugomea. Sasa tungebaini wazi kwamba kakosea. Lakini mwezi, Idi na Ramadhani mpaka wenye mamlaka waseme. Tuwapata wapi haya? Maana kuna maneno mengi. Kwa mfano, kuna watu wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuletewa habari na bedui mmoja kwamba mwezi nimeuona. Bedui yule taarifa zile kazitoa asubuhi ya siku ya pili yake kwamba jana mimi nimeuona mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaagiza Saidina Bilali atangaze. Baada ya yule bwana, baada ya Mtume kumuuliza yule bwana, atashhadu an la ilaha illa Allah, yule bwana akasema ndiyo. Yeye wakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Bedui akasema ndiyo, nakiri. Mtume akaupokea mwezi ule na akaufanyia kazi. Sasa na sisi tuambiwa kwamba tupokee mwezi popote utokapo. Mtume huone hamjui yule, lakini kamuuliza kwanza. Alivyojibu tu kwamba ndiyo nakiri hivyo, akaambiwa basi mwezi utangazwe. Kwa hiyo na leo pia kuna na vyombo vya habari pia, mtu apiga simu, mimi alhamdulillah tuko Mwanza hapa. Habari za Mwanza bwana, nzuri bwana. Ha, tupe habari huko, tumeona mwezi sisi bwana huko. Mashaallah, mashaallah. Unakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki la Mwenyezi Mungu? Ndiyo nakiri. Ha, tena ndugu Waislamu, nasikia tena habari hizo Mwanza huko, kesho ni Ramadhani mosi. Ni wewe basi mtangazaji wa redio. Ni kutokuelewa, kuchukua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu juu, halafu mtu sasa asiyatafute kwa wenyewe wanaoyajua, wanaoyafahamu, akataka kuyafanyia kazi yeye kama atakavyo. Lakini tukifuatilia hii hadithi yenyewe, kuna mazingira tunaweza kuyajenga kutokana na mafuhumu ya hii hadithi. La kwanza kabisa, huyu bedui alienda kwa Mtume, sio? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutangaza yeye mwenyewe, alienda kwa Mtume. Na hata taarifa nyingi za mwezi zilizokuwa zikitokea kipindi hicho, mtu akiuona mwezi anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamueleza. Mtume ndio huwaambia sahaba zake kwamba Idi au Ramadhani, na pengine akaambiwa Bilali watangazie watu kesho Idi. Ndio hali inavyokuwa.
Kwa hiyo hapo funzo letu ni kwamba si mtu yoyote tu akiuona asema, ila anawafuata wenye mamlaka. Sasa hivi sisi tuna BAKWATA huku kwetu, na BAKWATA ina mtandao wake. Wewe umeuona hapa Duga, mtafute shekhe wa kata wa Duga, kama wamjua mfuate, humjui mtafute. Bwana, mimi nimeuona mwezi sehemu fulani, tuko sisi hapa tumeuona. Shekhe wa kata aje aulize maeneo haya ya Shamsul Maarifi, watu wawe kweli wameuona, au shekhe wa kata ajiridhishe kwamba aliyekuja kusema ni Ustadhi Samiru, namfahamu, hawezi kudanganya. Yeye shekhe wa kata uchukue upeleke kwa shekhe wa mkoa ama wa wilaya. Shekhe wa mkoa akaambiwe kwamba kule bwana kuna yule kijana wetu kauona, wewe wamfahamu yule, naye ajua kama ni yule sawa, namjua, hawezi kudanganya. Yeye ndo atawasiliana na mufti, mufti atatangaza. Kwa ndo kipindi kile hali ilivyokuwa, bedui alimueleza Mtume, hakutangaza yeye. Funzo ni kwamba atakiwa aelezwe kiongozi, ndio atakayetangaza. Lakini funzo nyingine tunalolipata hapa ni kwamba bedui usafiri wake ulikuwa nini? Ndege au alikuwa na benzi? Kwamba benzi sasa hivi waweza ukatoka Arusha, waweza ukatoka Singida jioni hii, alafu mpaka kesho asubuhi uko hapa Tanga. Hakuwa na benzi ile bedui, sio? Usafiri wake punda, ngamia, kama alikuwa na haraka sana labda farasi. Na farasi huwezi kutoka naye hapo mpaka Dar es Salaam, magharibi uko hapa Tanga, alafu alfajiri uko Dar es Salaam na farasi. Hiyo hivyo haiwezekani, sio? Kwa bedui hakutoka mbali, alikuwa majangwani tu, jirani jirani hapo. Asubuhi akaleta taarifa kwa Mtume. Kwa bado ni vile vile kwamba taarifa zikitolewa lazima ziwe ziko katika eneo fulani, sio popote. Labda hapa kwamba bedui kaulizwa tu, wewe unakiri kwamba hapana Mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu? Akasema ndio. Je, nafasi ile inaweza mtu yoyote? Labda leo mufti aende tu mtu pale amwambie mimi nakaa Mabibo bwana shekhe, nimekuja hapa nimeuona mwezi kule Mabibo. Je, yatosha mufti kumuuliza kwamba tashhadu an la ilaha illa Allah? Jibu haitoshi, lazima afanye tazkia. Kwa nini? Sababu mufti sio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule angelikuwa muongo kidogo tu, Mtume angemjua. Lau kama ingelikuwa sio Muislamu adanganya, Mtume angejua. Na kama ni Muislamu basi tena ni katika sahaba. Al-ashabu kulluhum udulun, tayari ni mwadilifu, ile habari yake yachukuliwa tu. Lakini leo watu wako mafungu mengi. Aweza kaja mlevi akasema mimi Muislamu, kumbe si Muislamu kamwe. Yaweza kuwa ni Muislamu kweli ya swali, lakini ni muongo. Ataka watu dunia nzima wafunge siku moja, kwa hiyo hata kwa uongo aweza kutumia. Na hili ndo linalotumika sana kwa sasa hivi, na halikuanza leo, ni toka zama za Sheikh Ahmad Ayubu. Ndio maana Sheikh Ahmad Ayubu alikuwa agoma, kagoma mara nyingi sana, mpaka sasa ikawa wanafunzi wa Shamsia, waalimu, sijui wapenzi wote waitwa Sheikh Nena huko mjini. Maana kama shekhe hakusema mwezi watu waswali, hakuswaliwi. Kama shekhe hakusema watu wafunge, watu hawafungi. Kwa hawa ni Sheikh Kanena. Tukalikubali hilo jina kwa miaka mingi, lakini baadaye akaja akajitokeza, yakatokea kama yale ya juzi yale. Watu wakaja wakafungua na 28, tena watangaziwa alfajiri, jana mwezi umeonekana, leo ni Idi 28 bwana. Pale sasa ndo watu wa masikio yakawafunguka, ikawa shekhe sasa kapata wenzake, karibia madrasa zote kubwa Tanga siku ile hawakuswali. Na kuanzia pale sasa, na shekhe mwenyewe mufti pia naye akashtuka kwamba nafanya mjinga. Toka siku hiyo hakutokea tena mpaka juzi juzi hapa kipindi cha Sheikh Muhammad Abi Bakri ndio ikatokea siku moja kama hivyo. Kwa hiyo sasa haya mambo yapo, watu wadanganyana. Kuna watu juhala wasioijua hii dini, ye aona kwamba kufanya vile apata thawabu, kwa sababu yeye aona kwamba watu watakiwa wafunge wote dunia nzima. Kwa sasa hawa Wanakula ndani ya Ramadhani, au hawa wanafunga siku ya Idi. Sasa nitapata thawabu ikiwa nitawafunguza hawa. Kwa ndo anapokwenda na uongo wake pale, akasema mimi nimeuona, sisi watu watano sisi tumeuona kisiwani huko Mafia. Ameuona si tumeuona bwana. Ndo pale sasa mwezi watangazwa, kumbe fake. Ule wajuzi ule, kama wangemkabili mufti, ingekuwa mufti hajashtuka pia, pengine ingekuwa mtihani leo. Kwa jamani, tushikeni muongozo, na si kila anayesema kaona mwezi kauona kweli, si kila anayesema kaona mwezi akubaliwa, na si kila taarifa za mwezi zafuatwa. Lazima zitoke mahala pake, iwe ni fulani kiongozi wa nchi kwa upande wa Waislamu ndiye aliyezitoa taarifa basi, lakini sio kama audio tu hizi eti watu wapeana namba za simu kabisa. Kwa hiyo hapo namba ya simu ya aliyeuona mpigieni. Kwani sisi tuna shida na mtu kumpigia simu? Kama mtu kishafuta bangi zake huko una nyota nyota, tumpigie simu sisi tumuulize kwamba bwana umeona mwezi? Akamwambia nimeuona ustadhi. Kwa bwana ndio hivyo, sisi bwana tuna muongozo, tuufuateni. Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza na atupe msimamo juu ya miongozo hii. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.